Fanikiwa kuondosha Young Africans kwenye ligi kuu ya vijana under 20 robo finali katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Goli moja tulimwatosha wao kuwapa tiketi ya kwenda katika hatua ya nusu finali na wanakwenda kukutana na Gosi wa Kaya Coastal Union. Kwanza tumpe hongera mwalimu. Kocha, habari yako?
Salama sana.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana, nashukuru.
Tueleze mbinu ambazo ulitumia kuadhibu Young Africans siku ya leo na plani yako imetiki.
Cha kwanza nawapongeza sana Yanga. Yanga ni timu nzuri, wanacheza vizuri sana. Lakini nafikiri kwa sababu wana walimu wazuri sana. Tulijaribu kuangalia mechi zao walizocheza, tukagundua kitu gani wanafanya kizuri na kipi kibaya wanafanya. Kwa hiyo tumeweza kuchukua udhaifu wao tukaufanyia kazi na hatimaye tumepata matokeo. Kikubwa ilikuwa ni mechi ngumu kwa sababu Yanga ni timu imara sana na walitengeneza nafasi nyingi, bahati mbaya kuweza kutumia. Tumetengeneza nafasi chache sana na moja tuliweza kufunga. Kwa hiyo tulijilinda vizuri, tulikuwa makini sana tukipoteza mipira. Nafikiri hiyo ndio siri ya sisi kufanikiwa leo.
Katika namna ambavyo mmewasoma Yanga, sehemu gani mmetumia kuwaadhibu siku ya leo?
Yanga wanacheza style moja hivi, wanacheza mipira yote wanapeleka pembeni ili wapige cross. Mara zote wako hivyo. Na nimeangalia zaidi ya mechi zao 3, 4, 5, wanacheza hivyo mara nyingi. Kwa wanacheza wanapeleka mpira kwenye flank wapige cross. Kwa hiyo tulijaribu kupunguza idadi ya cross ambazo watapiga. Na wakati huo wakifanikiwa kupiga cross tulikuwa tunajaribu kuwafanya marking ndani ili wasiweze kutudhuru. Na nashukuru Mungu kuna tumefanikiwa.
Vipi vijana waliopata goli walionekana kurudi nyuma wote kuzuia, wanashambulia kwa timing. Hii ilikuwa ni mbinu uliwapa au wenyewe waliamua kujiongeza wakiwa uwanjani?
Kwenye mpira kuna vitu viwili tunafanya. Kwenye mpira tunashambulia na kuzuia. Kwa hiyo kama timu inaweza kushambulia na ikishindwa kuzuia inakuwa sio itakuwa kwenye matatizo makubwa naamini. Kwa hiyo tunashambulia wote na tunarudi wote kuzuia kama mpira ukipotea. Ni hivyo tu.
Imekuwa robo finali ya aina gani kwa upande wako siku ya leo?
Nafikiri ni robo finali nzuri na sio kwa upande wangu mimi tu, nafikiri kwa timu zingine pia. Ukiangalia Simba wametolewa kwenye mashindano leo. Ni mara chache kuona hicho kitokea siku za nyuma. Nafikiri inatoa picha ya maendeleo ya soka letu siku zijazo, kwa sababu saizi kila sehemu mpira unachezwa na walimu wanafanya kazi vizuri. Naamini tukiendelea kufanya hivi tunaweza kusogea sana.
Nusu finali hii hapa dhidi ya Coastal Union na Gosi wa Kaya. Wameondosha Simba, vipi nyie? Mziki wao mnauonaje?
Coastal ni timu nzuri, wanacheza vizuri sana, vizuri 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 kweli kweli. Mimi mwenyewe naogopa kwanza kucheza nao. Yaani mimi tu naogopa. Ila
Umejipangaje sasa kwenda kuwakabili?
nitapambana nao kwa sababu ni wakati umefika wa kukutana nao, tutacheza mashindano.
Neno la kuwatoa hofu vijana kuelekea katika mchezo huo.
Nafikiri wanatakiwa kufuata maelekezo, tukicheza kwa nidhamu tunaweza kufanikiwa, wala hakuna shida.
Shukrani sana.
Okay, asante kazi.